Mtazamaji wangu na kusalimu katika Yesu Kristo wa Nazareth, mahala ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia. Ni mwinjilisti Pascal Cassian katika bara la Ulaya, mahala ulipo.
Walete mambo
Mungu akubariki wewe uliye Afrika, bara la Afrika, Mwenyezi Mungu apate tu kukubariki. Natamani kusema na wewe kwa dakika chache ulizo nazo hapo mahala ulipo. Sikia ujumbe huu ambao Bwana amenipa niseme na wewe kwa dakika chache. Katika nyakati hizi tulizo nazo, shetani anafanya kazi moja. Sasa ujiepushe katika hili jambo ambalo shetani analolitumia. Jambo la kwanza ni hili: amejaribu kuwafifisha vijana kwa njia ya mahusiano. Mahusiano yamepewa kipaumbele kikubwa sana kuliko kitu chochote kile, na ndio maana sasa hivi kuna mafundisho ya ndoa kila mahala. Watu wanafundisha ndoa, walimu wanaibuka, wachungaji wanaibuka, wanafundisha ndoa, lakini ndoa hizi hazidumu, zinaendelea kuharibika na watu wanaendelea kulia katika ndoa. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu shetani ndio sehemu ambapo amefanya akili za watu wengi ziconcentrate kwenye ndoa. Nataka nikwambie jambo hili. Kumbuka katika kipindi cha kale, je, watu walikuwa na mafundisho ya ndoa? La, lakini ndoa zao zilikuwa zinadumu. Watu walikuwa na kitchen party? La, lakini ndoa zao zilikuwa zinadumu. Nini kimetokea? Ni kwa sababu watu wamefanya swala la ndoa sio swala la kama ni sehemu ambayo Mungu tu aliiweka, ila wamefanya kama sehemu ya starehe. Ni starehe. Kwa hiyo ukifanya sehemu ya ndoa ni kama sehemu ya starehe, maana yake ndipo jaribu lako litaingia pale. Ndoa ni sehemu tu ambayo Mungu aliiweka kama package fulani, lakini hakuiweka kana kwamba ichukue nafasi ya maisha ya mtu. A concentrate hapo, kwa sababu sasa hivi shetani anawafanya watu wana concentrate kuwaza ndoa, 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 mapenzi, mahusiano, kila kitu. Yaani mtu yuko tayari kuacha vitu vyote kwa sababu ya mapenzi. Haukuwa mpango wa Mungu huo. Kwa hiyo natamani nikwambie, usitumike kwa njia hiyo. Hata kama uko kwenye ndoa, usiruhusu akili yako ikawa ina utumwa kwa sababu ya ndoa. Usiruhusu akili yako ikawa utumwa kwenye mahusiano, kwenye mapenzi. Kuna watu sasa hivi ni walevi wa mapenzi, na shetani ndo amefanya hizi mambo. Anawakamata watu fahamu, hawako tayari kusoma neno la Mungu, wako tayari kuacha muda wa kusoma neno la Mungu, ila wadili na kufuatilia masuala ya mahusiano. Mtu yuko tayari kuingia kwenye mtandao kutafuta vibonzo vitakavyo mtengenezea ufahamu kuhusiana na ndoa. Hayuko tayari kutafuta neno la Mungu litakalomjenga na kumfundisha. Anatafuta namna gani atakavyoweza kujifunza masuala ya ndoa. Hayuko tayari kuweza kujifunza habari ya neno la Mungu. Nataka nikwambie, huu ni mtego wa watu wengi. Pamoja na yote kwamba watu wanatafuta namna ya kujifunza kuijua ndoa, kwa sababu shetani ndio ameweka akili hiyo kuconcentrate watu kwenye ndoa, lakini ndoa haziendi sawa sawa. Nataka nikwambie, ili uwe salama katika mahusiano yako, unahitaji Mungu awe wa kwanza kwenye maisha yako. Usifanye ndoa ndiyo iwe ya kwanza. Usifanye mahusiano yawe ya kwanza. Mfanye Mungu awe wa kwanza, ndipo mahusiano yako yafanikiwe. Ukifanya Mungu awe wa kwanza, mahusiano yako yatakuwa salama. Ukifanya maombi yawe ya kwanza, mahusiano yako yatakuwa salama. Sikiliza, unapoingia kwenye mtandao, tafuta kumjua Mungu, tafuta vipindi, tafuta watumishi wa Mungu, umjue Mungu, ndipo ufuatilie masuala ya ndoa, ndipo ufuatilie masuala ya mahusiano. Ukianza kufuatilia mahusiano, uyajue mahusiano, mahusiano utayajua. Mahusiano mwasisi wake ni Mungu. Kwa hiyo ukimtafuta Mungu utajua jinsi gani ya mahusiano. Na shetani leo ametumia advantage hii. Walimu wa ndoa wengi, walimu, kila mtu ni mwalimu. Huyu mchungaji ni mwalimu wa ndoa, mwalimu wa ndoa. Hakuna mwalimu wa ndoa zaidi ya Yesu Kristo, zaidi ya Mungu Baba mwanzilishi. Nani wa kuijua ndoa? Huwezi ukaitumia ndoa ya kwako kumfundishia mtu mwingine. Huwezi kutumia mahusiano ya mwingine kufundishia mahusiano ya kwako, kufundishia mahusiano ya kwako au mahusiano ya mtu mwingine. Ndoa ni fumbo la Mungu. Na ndio maana duniani kuna vitu viwili. Ibada ni takatifu, ndoa ni takatifu. Kwa hiyo ukikosea hapo umefeli. Lakini ili ukosee katika changamoto hizo za ndoa, ili ukosee, Sasa ukitaka kukosea, concentrate na mahusiano, tafuta namna gani ya mahusiano, tafuta namna ya kumwendo mume wako, tafuta namna ya kumwendo mke wako, tafuta namna ya kumwendo mchumba wako. Hapo ndipo utakosea ndoa na mahusiano. Lakini ukitafuta kwanza kumjua Mungu aliyeanzisha mahusiano, nataka nikwambie hakuna kitu kigumu. Mimi nimejifunza kwenye mahusiano. Nimeingia kwenye ndoa nikiwa na umri wa miaka 16. Nikiwa mdogo sana. Nimeoa, nikaacha, nimeoa, nikaacha. Na ninaoa ndoa za kimila, naoa na kuacha na kuoa na kuacha. Kwa hiyo imefika stage nikagundua kama tuta concentrate watu kwenye masuala ya kujua ndoa. Sasa hivi kila siku walimu wanaibuka, huyu ni mwalimu wa ndoa, mfanyie hivi mpenzi wako ili kusudi uende kwa fulani, mfanyie mpenzi wako, mume wako akicheka hivi, wewe fanya hivi. Sikiliza mitego ya shetani. Na watu wana concentrate sasa hivi, natafuta kujifunza ndoa, namna ya kumwendo mwanaume, namna ya kumwendo mwanamke, namna ya kumwendo mchumba wangu. Sikiliza, ni uongo wa shetani. Ni mbinu za shetani watu wasimtafute Mungu na waharibikiwe zaidi. Na ngoja nikwambie, pamoja na kuwa vyuo vya ndoa, vyombo vya habari vinazungumza ndoa, walimu wachungaji wanafundisha ndoa, ndio ndoa zimekuwa kero, vilio. Watu wanakufa kwenye ndoa, watu wanajuta kwenye ndoa. Nazungumza na mtu ambaye anasema niko tayari kutoka kwenye ndoa, natafuta namna ya kutoka kwenye ndoa. Sikiliza, nataka nikwambie, ili uwe salama katika ndoa yako, mtangulize Mungu kwanza, mtafute Mungu kwanza. Atakachokuelekeza Mungu ufanye, ndipo ndoa yako itapatikana usalama huko huko. Na jambo la mwisho, usioe mwanamke ambaye yuko kinyume na imani yako. Imani ndio kitu cha kwanza, kwa sababu imani ndio imebeba protocol, yani formula ya maisha ya mtu. Imani na shauri. Tafuta mwanamke, kama wewe ni Muislamu, tafuta Muislamu mwenzako. Kama wewe ni Mkristo, tafuta Mkristo mwenzako, na sio Ukristo ili mradi Ukristo, tafuta wa dhehebu lako, kwa sababu unachofundishwa kwa dhehebu lako na huyu anafundishwa hivi au anafundishwa hivyo hivyo. Haiwezekani huyo wa dhehebu zingine, mafundisho mengine, mkasema kwamba mmeoana sehemu moja. Wewe kijana, usioe mpagani. Maana yake ninaposema mpagani, maana yake umeoa mtu ni Mkristo lakini na wewe ni Mkristo, lakini madhehebu tofauti tofauti. Tafuta mwanaume wa dhehebu lako, tafuta mwanamke wa dhehebu lako. Cha kwanza hakikisha ni wa imani yako na awe na hofu na Mungu na anamjua Mungu. Hiyo ndio kipimo cha kwanza. Lakini tanguliza Mungu kwanza, usitangulize ndoa kwanza, usitangulize mahusiano kwanza. Acha kutafuta sijui vikolokolo. Ukimfanyia hivi mwanaume, ukimfanyia hivi mwanamke, ndipo atakuwa salama, ndipo atakupenda zaidi. Hakuna anayejua ndoa, uongo. Msikilize Mungu wa kwanza, atakupa formula. Akikisha kupatia formula atakupa kufanana naye. Akikupa kufanana naye, hauhitaji kutafuta sijui kujua sijui ujue nini, utakuwa mnafanana. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.